Malawana Ndikumana anaweka pembeni kule kwa Miraji, pasi nyingine nzuri sana, good chance kwa Stand United, anaingia cheza vizuri sana ile. James Kotei pale ndo shujaa,
Ni uokozi mzuri aliyoufanya, vinginevyo ilikuwa tayari wanatengeneza nafasi kwa upande wa Stand United, kwa sababu tayari walishakaribia ndani ya sita ile, walikuwa wanakaribia sita. Kwa hiyo angeacha tu ilikuwa ni madhara kwa upande wa Simba. Kwa amefanya vizuri Kotei kuutoa ule mpira na kwa kona.
Inawekwa kona kule, cheza golikipa mbili, what a goal! Stand United wanaandika bao la pili kupitia kwa mlinzi yule ambaye amejaza kona moja kwa moja, Jisend Matias. Simba anadua hapa. Hii ni kona ya kigaidi, hili ni pigo la kigaidi. Jisend Matias anapongezwa na Athumani Bilali Bilo Bilongo. Huu ni mshtuko kwa Simba. Hiki ndo kilichotokea kule Mwadui wakitoka 2-2. Aishi Manula si mara ya kwanza kufungwa magoli kama haya, aliwahi kufungwa na Africa Lyon kwa namna ile ile, lakini inatokea upande wa kulia. Oh!
Ni moja ya bao zuri kabisa wanapata Stand United. Mpira wa kona unapigwa, Shomari Kapombe anakaa mbele ya mlinda mlango Aishi Manula anamziba nafasi usoni. Kile ndicho ambacho pia kwa namna moja au nyingine linakuwa kosa la kujipanga kati ya mlinda mlango na walinzi wake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.